Je, umewahi kuambiwa kwamba artificial intelligence AI ni shetani? Je, pasta wako amewahi kupiga kelele kanisani akisema AI ni ya kiroho, epukeni? Je, wewe mwenyewe unaogopa kutumia AI kwa sababu umesikia ni teknolojia ya Illuminati? Hebu nikuulize swali moja tu. Simu yako ni shetani? Mic inayotumika kanisani ni shetani? Gari unalolipanda ni shetani? Kama jibu ni hapana, basi kwa nini AI iwe shetani? Leo katika NenoKweli nitakufunulia ukweli wa AI. Sio kwa uchawi, sio kwa propaganda, bali kwa mantiki, maarifa na hata Biblia. Karibu, na safari hii itafumbua macho yako kwa ukweli. Kaa mpaka mwisho, kwa sababu mwisho wa video hii utajua kama wewe mwenyewe unatumia AI bila kujua. Unajua, kila wakati teknoloji mpya inapotokea, watu wanaogopa. Wanasema ni shetani, wanasema ni hatari, wanasema Mungu hakupenda hivi. Lakini baada ya miaka michache, wale wale watu wanatumia teknoloji hiyo hiyo na wanasahau walisema ni shetani. Leo tunaongelea AI, Artificial Intelligence. Watu wengi wanasema AI ni ya Illuminati. AI itachukua kazi zetu. AI ni shetani wa kisasa. AI itaangamiza ulimwengu. Lakini ukweli ni nini? Leo nitakueleza. AI ni nini kwa lugha rahisi. AI si shetani, ni technology tu. Faida za AI inasaidiaje wanadamu? Mifano ya teknoloji zilizopingwa lakini leo zinatumika. Biblia inasema nini kuhusu maarifa na teknoloji? Nani wanapinga AI na kwa nini? Jinsi ya kutumia AI kwa manufaa, si kwa ovu. Twende kazi. Sehemu ya kwanza, AI ni nini? Hebu tuanze na msingi. AI ni nini? AI equals artificial intelligence equals akili bandia. AI ni program ya kompyuta inayojifunza kufanya kazi kama binadamu. Mfano rahisi, 1. Calculator. Unaweka 2 plus 2. Calculator inakuambia jibu equals 4. Hii ni AI ya msingi. Calculator ina akili ya kuhesabu. 2. Google Maps. Unaweka nataka kwenda Arusha. Google Maps inakuonyesha njia. Hii ni AI. 3. Siri au Google Assistant. Unasema mpigie mama. Simu inampigia mama. Hii ni AI na inasaidia sana vipofu. 4. ChatGPT, AI ya maandishi. Unauliza swali, AI inakujibu. Hii ni AI ya kisasa. AI inafanya nini? AI inafanya kazi kama binadamu, lakini haraka zaidi na bila uchovu. Mfano, daktari anahitaji masaa kuchunguza picha za X-ray. AI inachunguza kwa sekunde na kuona ugonjwa. Mkulima anahitaji siku kuchunguza shamba. AI ya drone inachunguza kwa dakika na kuona wapi kuna magonjwa ya mimea. AI ni tool, chombo cha kazi. Kama jembe linavyosaidia kulima, AI inasaidia kufanya kazi ngumu kuwa rahisi.
Sehemu ya pili. AI si shetani, ni technology tu. Sasa, hebu tuelewe jambo moja kwa wazi. AI si shetani. AI ni technology. Technology ni nini? Ni chombo kinachotengenezwa na binadamu kusaidia ama kurahisisha maisha. Mifano ya technology. Jembe, teknoloji ya kulima. Zamani walitumia mikono. Moto, teknoloji ya kupika. Zamani walikula vibichi. Gari, teknoloji ya usafiri. Zamani walitembea kwa miguu. Simu, teknoloji ya mawasiliano. Zamani walituma ujumbe kwa miguu. AI, teknoloji ya akili. Sasa inasaidia kufanya kazi ngumu. Swali, je, jembe ni shetani? Hapana. Je, moto ni shetani? Hapana. Je, gari ni shetani? Hapana. Kwa nini basi AI iwe shetani? Teknoloji Inategemea matumizi. Mwiko, cooking stick, ni chombo cha kupikia, lakini unaweza kutumia mwiko kupika chakula nzuri. Unaweza kutumia mwiko kupiga mtu mbaya. Je, mwiko ni mbaya? Hapana. Matumizi ndiyo yanaweza kuwa mabaya. Vivyo hivyo AI. AI yenyewe si mbaya. Matumizi ndiyo yanaweza kuwa mabaya. Mdomo wako ni shetani? Yakobo 3:10 hadi 11 inasema, kwa ulimi tunambariki Bwana na Baba, na kwa ulimi tunawalaani wanadamu. Kutoka kinywani kimoja hutoka baraka na laana. Angalia, mdomo mmoja unaweza kumsifu Mungu, nzuri, kumlaani mtu, mbaya. Je, mdomo wako ni shetani? Hapana. Mdomo ni chombo. Unatumia vipi ndiyo inabainisha. Vivyo hivyo, AI ni chombo. Sehemu ya tatu. Mifano ya teknoloji zilizopingwa lakini leo zinatumika. Hebu nikuambie historia. Historia ambayo watu wameshasahau. Moja, ndege ni shetani. Mwaka 1903. Mwaka 1903, Orville na Wilbur Wright, ndugu wawili, walitengeneza ndege ya kwanza. Lakini baba yao alikuwa mchungaji. Baba yao alisema, ni shetani, binadamu hawana bawa, Mungu hakutaka binadamu kuruka. Watu wa kanisa walisema, kuruka ni kwa malaika, watu wakiruka ni shetani. Lakini leo wachungaji wenyewe wanapanda ndege. Wanaenda crusades kwenye nchi nyingine kwa ndege. Wanasema Mungu amenituma, lakini wanapanda ndege ambayo zamani walisema ni shetani. Je, ndege ni shetani? Hapana, ni teknoloji inayosaidia usafiri. Mbili, umeme ni uchawi. Mwaka 1879. Thomas Edison alitengeneza taa za umeme mwaka 1879. Watu walisema ni uchawi, moto unawaka bila kuni. Wakristo walisema ni kiroho, nuru ya shetani. Lakini leo makanisa yote yana umeme. Mic unayotumia kanisani unatumia umeme. Spika ya sauti unatumia umeme. Taa za kanisa unatumia umeme. Je, umeme ni shetani? Hapana, ni teknoloji. Simu itavunja familia. Mwaka 1876. Alexander Graham Bell alitengeneza simu mwaka 1876. Watu walisema itaharibu familia, watu hawatazungumza ana kwa ana. Wakristo walisema ni kiroho, sauti inasafiri hewani, ni uchawi. Lakini leo pasta anakupigia simu, anakuombea kwa simu. Je, simu ni shetani? Hapana, ni teknoloji. Kompyuta ni ya Illuminati. Mwaka 1940. Kompyuta zilipokuja, watu walisema 666, chapa ya mnyama, Illuminati. Lakini leo pasta ana laptop, anachapisha hotuba kwenye kompyuta, anapost Mungu ni mwema kwenye Facebook kupitia kompyuta. Je, kompyuta ni shetani? Hapana, ni teknoloji. Funzo kubwa: kila teknoloji mpya watu hupinga, lakini baadaye wanaitumia. Hivi sasa AI inapingwa, lakini kesho wataitumia. Swali ni, wewe utakuwa wa kwanza kutumia na kufaidika au wa mwisho kwa sababu ya wivu?
Sehemu ya nne: faida za AI. Inasaidiaje wanadamu? Sasa hebu tuone faida za AI, jinsi inavyobadilisha maisha ya watu. Moja, afya. AI inaokoa maisha. A, kugundua ugonjwa mapema. AI inaweza kuchunguza picha za X-ray, CT scan, MRI na kugundua kansa mapema zaidi kuliko daktari. Mfano, daktari anachunguza picha za mgonjwa, anaweza kukosa kansa ndogo. AI inachunguza kwa sekunde, inagundua kansa hata ndogo sana. Matokeo? Watu wanapona kwa sababu ugonjwa umegunduliwa mapema. B. Watu wenye ulemavu, AI inawasaidia. Mfano wa Stephen Hawking, scientist mkubwa, alikuwa na ugonjwa, hakuweza kuongea. AI ilimsaidia kuzungumza kwa kompyuta. Alifanya kazi kubwa kwa msaada wa AI. Watu wasioona, AI ya Seeing AI inawasaidia kusoma maandishi, inawasaidia kuona wapi wanapoenda, inawasaidia kutambua watu. Watu wasiosikia, AI ya speech to text inabadilisha mazungumzo kuwa maandishi. Wanaweza kusoma badala ya kusikia. Je, hii ni shetani? Hapana, ni neema. Mbili, kilimo. AI inasaidia wakulima. A. Kugundua magonjwa ya mimea. Drones zenye AI zinaweza kupiga picha za shamba kutoka angani, kugundua wapi mimea ina magonjwa, kuonyesha mkulima ni sehemu gani ya shamba inahitaji dawa. Matokeo? Mkulima hapotezi pesa kununua dawa nyingi. Mazao yanazidi kwa sababu magonjwa yamegunduliwa mapema. B. Kutabiri hali ya hewa. AI inaweza kutabiri mvua itanyesha lini, kuambia mkulima ni wakati gani mzuri wa kupanda, kusaidia kupunguza hasara za ukame. Je, hii ni shetani? Hapana, ni msaada. Tatu, usafiri. AI inasaidia usalama. A. Magari ya self-driving. Tesla na magari mengine yana AI ya kuendesha peke yake. Faida: kupunguza ajali. AI halali hachoki. Watu wazee, wenye ulemavu wanaweza kusafiri bila msaada. B. Google Maps, AI ya njia. Google Maps inatumia AI kuonyesha njia bora zaidi, kuepuka msongamano, kukufikisha haraka na usalama. Je, unatumia Google Maps? Basi unatumia AI. Nne, ajira. AI inatengeneza kazi mpya. Watu wanasema AI itachukua kazi zetu, lakini ukweli, AI engineers kazi mpya, AI trainers kazi mpya, AI ethics experts kazi mpya, content creators wanaotumia AI kazi mpya. Mfano, zamani hakukuwa na kazi ya photographer, kamera haikuwepo. Leo photography ni industry kubwa. Vivyo hivyo AI inatengeneza kazi mpya. Tano, elimu. AI inasaidia wanafunzi. AI ya ChatGPT, Google Bard inasaidia wanafunzi kuelewa masomo, inasaidia wanafunzi kufanya research, inasaidia wanafunzi kujifunza lugha mpya. Mfano, mtoto wa shule ya vijijini hana walimu wengi, anaweza kuuliza AI maswali yake, anapata elimu bila gharama kubwa. Je, hii ni shetani? Hapana, ni fursa.
Sehemu ya tano. Biblia inasema nini kuhusu maarifa? Sasa, hebu tuone Biblia inasema nini kuhusu maarifa na akili. Moja, Mungu anataka tuwe na maarifa. Hosea 4:6 inasema, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Angalia, watu wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. AI ni maarifa, ni technology inayotoa maarifa. Kama unakataa kujifunza AI, unajiweka kwenye hatari ya kuangamia. Mbili, Mungu alimpa mwanadamu akili. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Mungu alisema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na atawale ulimwengu wote. Mungu alimpa mwanadamu akili ya kuunda. Mwanadamu ameunda magari, ndege, simu, kompyuta, AI. Je, Mungu anapinga? Hapana. Mungu alitutengenezea akili hii. Tatu, Mungu anapenda wenye hekima. Mithali 4:7 inasema, hekima ni kitu cha msingi, basi pata hekima. AI ni tool ya hekima, inakupa maarifa haraka. Mtu mwenye hekima atatumia AI. Mtu asiye na hekima ataikataa. Nne, uvivu ni dhambi. Mithali 6:6 mpaka 8 inasema, nenda kwa mchwa we mvivu, uone njia zake uwe na hekima. Mchwa anafanya kazi kwa bidii. Kama AI inaweza kusaidia kazi yako kuwa rahisi, lakini unakataa kwa sababu ya wivu au uvivu, una tatizo. Mithali 26:13 mpaka 16 inasema, mvivu anasema, mvivu ni mwenye hekima machoni pake. Watu wanaokataa AI wanasema sitahitaji, lakini ni kiburi na uvivu. Sehemu ya sita. Nani wanapinga AI na kwa nini? Sasa, hebu tueleze ukweli wa uchungu. Nani wanapinga AI? Moja, watu wasio na elimu. Watu ambao hawajasoma, ambao hawaelewi jinsi teknoloji inavyofanya kazi, wanaogopa. Wanasema AI ni shetani kwa sababu hawaelewi. Hosea 4:6 inasema, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Mbili, watu wenye wivu. Watu wanaoona wengine wanafanikiwa kwa kutumia AI wana wivu. Badala ya kujifunza, wanasema ni shetani. Mithali 14:30 inasema, moyo wenye utulivu ni uhai wa mwili, bali wivu ni kuoza kwa mifupa. Tatu, watu wavivu. Watu wavivu hawataki kujifunza kitu kipya. Wanataka kila kitu kiwe rahisi bila juhudi. Mithali 13:4 inasema, nafsi ya mvivu hutamani, wala haipati kitu, bali nafsi ya wenye bidii itanenepa. Nne, watu maskini wa akili. Watu ambao akili zao zimepungua hawataki kubadilika. Wanasema dunia ibadilike kwa ajili yangu. Lakini ukweli ni dunia haitakubadilika kwa ajili yako. Wewe ndio ubadilike. Warumi 12:2 inasema, msiige dunia hii, bali mgeuziwe kwa kufanywa upya kwa akili zenu. Tano, wachungaji wanafiki. Hii ndiyo ukweli wa uchungu. Wachungaji wengine wanapinga AI, lakini wenyewe wanatumia. Wanapinga AI kwenye madhabahu, lakini wanapost kwenye Facebook, AI. Wanatumia mic na speaker, technology. Wanapiga picha kwa simu, AI ya kamera na keyboard prediction. Wana edit video zao, software zenye AI. Unafiki. Mathayo 23:3 inasema, basi chochote wawaambiacho fanyeni, lakini msifanye kama wanavyofanya, kwa maana wanasema wala hawafanyi. Mfano wa maisha halisi. Pastor John anapinga AI kanisani. Anasema AI ni shetani. Lakini Pastor John ana laptop, AI ndani yake, ana simu, AI ya voice assistant, kamera na keyboard prediction. Anatumia projector, technology, anapost Mungu ni mwema kwenye Facebook, AI inayo recommend posts, ana edit video za crusade, software zenye AI. Je, Pastor John ni nani? Ni mnafiki. Anasema kitu, anafanya kingine.
Sehemu ya saba. Tumia AI kwa manufaa, si kwa maovu. Sasa, hebu tuelewe jinsi ya kutumia AI kwa njia nzuri. Moja, AI ni tool, tumia kwa hekima. Mithali 27:17 inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Chuma, iron, ni tool. Unaweza kutengeneza jembe, kulima, kutengeneza kisu, kupika, kutengeneza silaha, kuua. Tool yenyewe si mbaya, matumizi. Vivyo hivyo AI, tool, unaweza kutengeneza uovu ama kufanya mazuri. Mbili, jifunze AI, usiogope.
Wa pili Timotheo 1:7 inasema, kwa maana Mungu hakututia roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya kiasi. Usiogope AI, jifunze. Jinsi ya kuanza: tumia ChatGPT kuuliza maswali. Tumia Google Gemini kufanya research. Tumia AI ya picha kufanya design. Tumia AI ya video kufanya editing. Kila mtu anaweza kujifunza. Tatu, AI kwa huduma za Mungu. Unaweza kutumia AI kuandika hotuba za kanisa, kutafsiri Biblia kwa lugha tofauti, kutengeneza content ya kueneza Injili, kusaidia waumini kupata majibu ya maswali yao. Je, hii ni shetani? Hapana, ni kumtumikia Mungu. Nne, dunia inabadilika, badilika nawe. Mithali 22:3 inasema, mtu mwenye busara anaona shari likija akajificha, bali wapumbavu wanaendelea wakapatwa na adhabu. Mtu mwenye busara anaona mabadiliko, anabadilika. Mtu mpumbavu anakataa kubadilika, anaachwa nyuma. AI ni sehemu ya dunia mpya. Kama hutajifunza, utakuwa nyuma. Hata maisha bila teknolojia ni magumu. Hebu tufikirie, maisha bila teknolojia: hapana simu, tembea miguu kupeleka ujumbe. Hapana gari, tembea siku nzima kwenda mkoani. Hapana umeme, choma kuni usiku. Hapana hospitali, kufa kwa ugonjwa wa malaria. Je, unataka kurudi enzi za mawe? Hapana. Vivyo hivyo AI ni sehemu ya maendeleo.
Sehemu ya nane, waambie ukweli, acha unafiki. Sasa nikuambie ukweli kwa wale wanaopinga AI. Moja, AI unayoipinga ndiyo unayoitumia. Unapinga AI, lakini microphone unayoitumia ina AI ya noise cancellation. Speaker unayoitumia ina AI ya sound enhancement. Kamera unayopiga video ina AI ya image stabilization. Simu yako imejaa AI. Wewe ni munafiki. Mbili, unafiki ni dhambi. Mathayo 23:27 hadi 28, Yesu alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa sababu mnafanana na makaburi yaliyochongwa, ambayo mazuri kwa nje, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu. Kufanya vizuri nje, lakini kuwa mbaya ndani ni unafiki. Kusema AI ni shetani, lakini kuitumia kila siku ni unafiki. Tatu, acha wivu na uvivu. Mithali 6:9 hadi 11 inasema, we muvivu, utalala hata lini? Basi umasikini wako utakuja. Kama unakataa kujifunza AI ni uvivu. Kama unaona wengine wanafanikiwa na AI ukasema ni shetani, ni wivu. Acha uvivu na wivu. Nne, AI ni kitendea kazi tu. Mithali 31:13, mwanamke hodari hutafuta sufu na kitani, akafanya kazi kwa mikono yenye furaha. Mwanamke hodari alifanya kazi kwa tools, sufu, kitani, sindano. Je, sindano ni shetani? Hapana, ni tool. Vivyo hivyo AI ni tool au zana, kama jembe, zana ya kulima, mwiko, zana ya kupikia, kalamu, zana ya kuandika, AI zana ya akili. Tano, Biblia inasema tafuta maarifa. Mithali 18:15 inasema, moyo wa mwenye ufahamu hupata maarifa, na sikio la wenye hekima hutafuta maarifa. Mtu mwenye hekima anatafuta maarifa. AI ni chanzo cha maarifa. Kama unakataa, si mwenye hekima. Ndugu zangu, tumefika mwisho wa safari hii ya ukweli. Hebu tukumbuke mambo tuliyojifunza. AI ni teknolojia, sio shetani. Kila teknolojia mpya imepingwa: ndege, umeme, simu, kompyuta, lakini leo zinatumika. AI inasaidia wanadamu: afya, kilimo, usafiri, elimu, ajira. AI ni tool, matumizi yanategemea na wewe. Biblia inasema tafuta maarifa, sio kuogopa. Wanaopinga AI ni wale wasio na elimu na wale wenye wivu, uvivu na unafiki. Dunia inabadilika,
Badilika nawe au utabaki nyuma. Swali la mwisho, wewe ni nani? Je, wewe ni yule mwenye busara atakayejifunza AI na kufaidika, au wewe ni yule mpumbavu atakayekataa na kubaki nyuma? Chaguo ni lako. Kama unataka kujifunza AI, fanya hivi. Acha hofu, AI si shetani, ni teknolojia tu. Jifunze, anza na ChatGPT, Google Gemini, Canva AI. Tumia kwa manufaa, kusaidia kazi yako, biashara yako, huduma yako. Eneza ujumbe, waambie wengine ukweli kuhusu AI. Acha unafiki, kama unatumia simu, kompyuta, internet, tayari unatumia AI. Changamoto yako leo, kuanzia leo, fungua ChatGPT, uliza swali lolote. Tumia AI kusaidia kazi yako leo. Share video hii, wengine wajue ukweli. Kumbuka, Mithali 1:7 inasema, hofu ya Bwana ndiyo mwanzo wa maarifa, wapumbavu hudharau hekima na mafundisho. Usiwe mpumbavu, jifunze. Usiogope AI, tumia. Usikae nyuma, endelea mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza hadi mwisho. Kama video hii imekufunua macho, tafadhali like, tuonyeshe umependa. Subscribe kwa NenoKweli kwa maudhui ya ukweli wa Biblia, teknolojia na imani. Comment hapo chini. Je, unatumia AI? Kwa nini? Kama ulikuwa unaogopa AI, mtazamo wako umebadilika, share uzoefu wako. Share video hii kwa wale wanaoogopa AI, wale wanasema AI ni shetani, wale wanahitaji kujua ukweli. Andika AI ni tool kwa comment. Nawatakia mafanikio katika safari yenu ya kujifunza, kukua na kubadilika na nyakati. Mungu abariki. Endelea kutafuta maarifa.